Kaja mpaka hapa. Kilichokuleta hapa ni nini? Shida yako nini?
Mimi nilikuwa mganga wa kienyeji.
Ndio.
Baadaye kazi zangu zikakwama
Toka mwaka gani?
toka mwaka
Una miaka mingapi kwenye uganga?
998.
Watu wa kabla msingiane vitu. Wanapokuwa wamesha huko mbele unakuwa ni 9 8.
98.
Unafanya kutoka unafanya uganga.
Ndio.
Unasema ulikuwa na watu wengi sana.
Ndio.
Na wengine wako hapo wamekaa labda, lakini hataki kuonyesha macho. Haleluya. Umesema umetibu wapi na wapi?
Nimetibu hata huku mkoa wa Mwanza, huku Mwanza huku, alafu na mkoa wa Geita, nimeenda mpaka Kigoma.
Na ulikuwa na watu wengi umesema. Ulikuwa na watu wengi.
Ndio. Nimetibu Ukerewe huko, Majita huko nimetibu sehemu nyingi nyingi tu.
Sasa kilichokimbiza kanisa hili kwa tunakuja kutoka Majita kote kuja hapa nini? Shida yako nini?
Mimi shida yangu iliyosababisha mpaka nikafika hapa, hata licha ya kusema kwamba kazi imesimama, ila tatizo zaidi nilikuwa nasikia mpaka sasa nasikia matatizo kwenye mwili wangu.
Kuleta kwanza ni nini?
Kilichonileta ni kutaka nifunguliwe na Mungu. Ndio kimenileta.
Baada ya biashara watoto hamna tena.
Ndio mpaka sasa hakuna, yani sipati wateja, kazi imesimama, yani nina family lakini mambo hayaendi.
Umesema na wake wawili.
Ndio.
Sawa. Lakini mtu wa Mungu amekwambia useme hadi tu. Una magonjwa na unafunika na unashikwa na shida na maumivu, ukasema ndio. Una maumivu gani wewe?
Nina maumivu ya kichwa inagonga sana mara kwa mara. Ina shingo, yani shingo kama kuna kitu kinanivuta, na kifua changu kinabana sana, na miguu inalegea.
Na mtume amekwambia tena una hata nguvu za kiume pamoja na watu wawili. Una kabisa.
Hizo ni kama yani kama zinapita pita tu, lakini sina, ila ni za muda muda tu.
Hamna, wewe sema hamna. Hapa utapata mtu mwingine, hapa utapata hauna. Kichwa kina maji hicho kichwa.
Na kichwa kinaanzia huku shingoni kuelekea huku sehemu za kisogo mpaka kwenda katikati ya kichwa hadi usoni mpaka kufikia kwenye macho sioni.
Kichwa kina maji.
Kuna kipindi naona kama giza, mtu mmoja namuona kama wawili watatu.
Kwa hiyo mateso yamekuwa mengi. Ukasema nimekusia Yesu.
Mengi sana, mengi sana.
Niliwaambia watu wa Mungu, maji hapa yahusu. Leo na unajua mnapoenda kusoma kwenu kwa maji. Ila usizawe tu unaambia wote wamrudie Mungu. Unarusha. Anayeomba maji ya kunywa wote. Umeelewa wakati sasa nimegeuka. Unajua niwaambia kila siku tungekuwa mnakubali kumtumikia Mungu hapa, waganga waseme nimeona, kwa sababu Bwana aliniambia wote tumegeukia kupitia. Sasa anayekuja kanisani Bwana ndio taratibu, unaambia nitakwenda taratibu.
Kanisa hili baada ya
Hata hebu mimi najua.
wala sikufahamu,
Hii kazi ndio kufika.
sijawahi kufika hapa, ndio mara yangu ya kwanza nimekuja nauliza.
Yaani jamaa anauma, ninakuwa naumwa huko. Yaani matupe. Mwili wako unasikia sasa hivi. Unaamini kuwa unasikiaje?
Mwili nasikia unachoka choka sana.
Na tunakuchoma.
Na vitu vinachoma choma mwilini, mwili mzima unatembelea.
Unaona na kufa.
Na watu wakawa wanataka kuchoma kisu na mkuki.
Sasa wewe umesema ndio mganga mtaalamu. Hayo sasa mwalimu anakataa hiyo sasa. Hapo ndio kwa kwamba nani? Miti yote iko chini yake. Utafanya yote, utafika mwisho utarudi kwa Yesu. Ndio jibu la mwisho. Haleluya. Yesu ndio njia kwetu sisi. Na Yesu kwa ndio kweli.
Angalia waganga wanaokuja mkono mganga. Yule nani yuko wapi? Yule mganga mwingine yule. Kuna mwenzako tena kuchuchumaa. Na wote sasa tunapelea. Washa kwa Wakristo, washa na dini, kwa Waislamu. Na wale kwa Muislamu.
Na mimi niko Muislamu.
Jina lenye mamlaka, jina lenye nguvu, jina la Yesu. Hao wengine mwinjilisti na mnawasumbua kule wakati ya Maria, Yosefu, Yohana. Hawajasema kwa jina langu mtapata chochote, mnawasumbua kule. Ni Yesu tu Mnazareti aliyesema kwa jina langu, njia yangu mimi ndio njia, kweli na uzima, yeye kwa Baba, sio Petro, sio Paulo, sio Yosefu, sio Yohana Mbatizaji. Ameingia kwenye makanisa waombe, imeshindikana. Ninakuwa nazidi wewe uliyehubiri wenye haki 40. Ndio basi alisema, mbona nakaa na wenye dhambi na walevi? Na ndio maana nashangaa hata mimi kanisa langu walikuwa wale walevi, walikuwa wazinzi, walikuwa ndio nawataka hao, kwa sababu kazi ya damu ya Yesu iko mkononi, inasubiri kutakasa. Umeelewa baba yangu? Mjiza. Uko tayari?
Niko tayari kuokoka.
Eh?
Niko tayari kabisa.
Eh? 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 Pokea! Eh? Eh?
Moto
Mnaomba sasa kwamba hiyo kwa hiyo. Hapa. Eh? Sema kwamba kweli kweli kwao. Sio wewe. Anawadanganya kwamba ni mtu mmoja. Haleluya! Moto kwenye macho, moto kwenye kiuno, moto huko ulikotoka kwenye chumba cha majini na mizimu. Na achilia damu ya Yesu kwenye chumba cha majini. Na pia kuja mtu peke yake. Na kuja peke yake kwa sababu yeye alikuwa tegemea kama atakuwa hivyo sana. Niseme hapo. Mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Fire! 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 By the blood of Jesus. The name of Jesus. Majini fire! Angalia Mungu ya Mungu sasa. Inaanza kunyonga roho ya Mungu anaanza kutengeneza. Unaona Yesu anadondoka. Ndio Yesu kwamba Mungu sawa. Ndio maana bila neno lilosogea atakufungua. Mwenyezi Mungu akasema usipofungua huyu bado fungua. Ili akupata sababu ile sio historia. Yesu alikuwa kulipa kitu kwa ni uhai ni live. Ni live. Sasa nasema Yeremia 7:29. Neno la Mungu ni moto na kitu kutegemea. Na Mungu mwenyewe Yeremia sura 28 sema Mungu wetu ni moto. Sasa wivu wako bado wewe kwa kitu na mtani. Yesu akasema kwa kwa ndoto yao na kwa wanaume 10 kwa 10 kwa kweli ameamini Mungu atakuwa.
Dhambi zote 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 na kuosha kwa damu ya Yesu ili utakasike na usafishike.
Tokie! Tokie!
Hautoki. Wewe ni nani? Niambie nani toke? Ni nani? Umetumwa na wakubwa. Hebu mtu simama, simama, simama. Simama mwenyewe, simama. Wewe mkubwa, mkubwa, unaona yuko mkubwa? Mkubwa, mko wangapi? Mko wangapi? Kwenye huyu. Jibu, mko wangapi?
Tuko wengi kwa sababu ni uchawi umetapakaa.
Ah, mchawi mtabakana mwili mzima. Mko wengi.
Sisi sio ajili kwamba vipande tumetuma vipande vya kichawi.
Kwa hiyo mko wengi mnajiamini. Mmetumwa na nani sasa? Nijibu haraka, mmetumwa na nani? Na nani? Na nani aliwatuma?
Na huyo aliyempa uganga
Alimpa uganga.
na
Kwa nini alipa uganga afa amewatuma?
alimnunua kwenye familia yake.
Aliwanunua Aha.
Sasa wanashirikiana na mke wake mdogo.
Aha.
Ndio kizibo sasa anaharibu kila kitu pale.
Ah.
Yeah!
Mmemsababishia nini huyu mtu?
Sisi tulituma tu, wala kuna sababu.
Mmemsababishia nini kwenye mwili wake, kwenye familia yake, kwenye ndoa yake, mmemsababishia nini?
Tunamletea maradhi,
Kama nini?
tunampa mikosi asipendeke na watu wote, mpaka familia yake ikatae.
Aha. Aha. Na familia imemchukia sasa hivi.
Vibaya mno.
Aha.
Anapoongea hivi sisi tunaingia mbele yake,
Mmesimama mbele yake.
tunasimama mbele yake kufanya tunaweka kizibo.
Aha.
Hawezi kutoboa lolote.
Nani?
Anyang'anywa mpaka na mashamba ya watoto wa kaka yake wadogo waliofariki.
Na
Mashamba ya baba yake wanapaswa kuyamiliki, lakini ananyang'anywa na watoto.
Aha.
Hiyo ni sababu yetu sisi tumdharaulisha kijijini mpaka ofisini mpaka mahakamani, hata kishtaka hawezi kupata yoyote.
Na mlikuwa nakuja kanisa hili, mlijua?
Hapana,
Kwa nini mkujua kwamba anakuja kanisa hili? Kwa nini msingemzuia?
ameng'ang'ania kwa sababu ya muda mrefu tumemkalia.
Hamtaki ndani kanisa hili.
Ndugu zake waliokuwa wanampenda wanamshauri aingie kanisani, tunazuia.
Na hii kanisa unalionaje? Nyinyi waganga na wachawi mnalionaje hii kanisa? Mnalionaje hii kanisa?
Sisi hatulitaki,
Kwani hamtaki kanisa? Mnapenda makanisa yenu ya dini.
tulitumwa sababu sisi ni washirikina,
Kwa hiyo kanisa hamlipendi.
tufungamane na kanisa.
Hamtaki kanisa hili.
Alikuja kuja tu, lakini mpaka tulikuwa tunampa vigezo vingi vingi vya kuzuia, akalazimisha.
Kama mimi ndio mmempa.
Tunamuuguza kichwa, tunamziba masikio, tunamlegeza miguu asiende huko, tunamnyima hata nauli.
Lakini
Watu wakimtumia akiomba nauli kwenye simu, sisi tunakinga waombi. Nasikia
na leo mtume amesema kumpa nauli, mtafanyaje? Mtume amempa nauli. Hiyo hela mnaweza kuizuia? Hiyo hela mtume ambaye aliyosema kumpa nauli ya kwenda kukusanya matakataka yote, mtaweza kuizuia hiyo hela au mnaweza kuikamata hiyo hela?
tumeshafika hapa, tunawaheshimu sababu tumefika
Kwa nini hapa mnaheshimu? Na amezuia.
fanya lolote lile.
Hamwezi kufanya lolote. Kwa nini hamwezi kufanya lolote? Kama huyu mtume asiyekuwa na nguvu mngefanyaje kama mngeingia katika kama hili? Kama kanisa ile lina nguvu, mngefanyaje yule mchungaji au mtume mngemfanyaje?
Tukaondoka naye asingerudi.
Luka 7-7 walimjua Yesu, wanadamu walimkataa Yesu. Mapepo yalikuwa huyu mtu wa Mungu ni uongo, Yesu mtoto kitu kwa Wanajua huyu ana heri gani, huyu ni nani, huyu wanajua. Ila mwanadamu kwa sababu ya nini hawezi kukubali kuokoka. Na hii hawa ndio ndio makanisa ya kweli ya Yesu. Nilikuwa naambia mchungaji, kila mtu anajua. Lakini hawa wajanja mno. Wajanja mno. Ukienda kwa mchungaji si askofu si mtume si nabii wa ombaji. Anaambia wanakumbuka kwenye maombi sana maji si nani. Yeye yupo sasa nataka wanaenda kwa Musa hawa. Yeye mchungaji kwa baba aliambiwa uende kwa mtume, anaenda kwa mtume mimi nisomea wewe mtume hamna kitu, akaenda kushika kwa mtu mkono. Unaona hii? Ujue vita iliyo hapa inazidi ya Kagera na Tanzania. Hii ambayo unadharau kama mshakuliwa. Ukimdharau Mungu kama huyo kwa Mungu, kwa uzao wako tumelaaniwa. Mungu hapa anapigana, hii sio vita ya kawaida. Ile kukomboa mtu kama huyu. Au wangapi? Na mke wake wangapi?
Na wanawake wawili,
Na watoto wangapi?
watoto wa wanawake alionao ni watoto wa wanawake.
Hebu naulize, hili jasho mtu anatoa wapi? Kama sio ule moto ambao unapiga kiroho. Wewe angalia hapo, ndio kwamba Mungu tuko tukiabudu sio yule Mungu wa Ibrahimu na Isaka. Sio Mungu wa Elia akipiga kwa moto. Power of God. Highest God. Top one. Small one. Tallest, short one. And find out. God. Nataka namtuma kwa jina la Yesu. Vyote vilivyobaki makorokoro yote na yaharibu sasa hivi nishatuma malaika. Na vyote vyote hapa hapa kwa jina la Yesu. La sivyo.
Naogopa ataleta. Ataleta.
Unaogopa hapa. Atakuleta tu.
Ataleta kwa kile ametufikisha hapa ataleta.
Wewe unayeongea ni mganga, ni mchawi, ni nani?
Mimi ni mchawi.
Wewe ni mchawi.
Sio mganga, mimi ni mchawi. Niliyobarikiwa kwake. Nikafanikiwa kama mchawi.
Ndio.
Nikawa mganga. Lakini asilia yangu ni ya kichawi.
Haya ndio anatuambia kuanzia leo nambatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Haya, funga virago na muondoke kuanzia leo. Fire! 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 Na kuna dawa. Fire kwenye miguu. Fire the name. Fire! Fire the name. Fire! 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 Kwenye kichwa, kwenye miguu, kwenye kiuno, kwenye mgongo, kwenye macho. Fire the name. Fire the name. Out! Na magonjwa yenu yote, maumivu ya mwili na mikosi na maumivu, kuanzia leo salimu amri. Bye bye. Nakushukuru Bwana Yesu kwa matendo yako makuu. Brother, simama. Makofi kwa Mungu. Niangalie. Naona. Kwanza muelewi, mnaolewa msiojua. Mnaolewa msiojua. Hapo ndio unaona duniani. Sasa, brother, umesema unaitwa nani?
Naitwa Mashaka Mwaya.
Mashaka Mwaya.
Naitwa Mashaka Mwaya.
Kwani imetokea nini hapa?
Sijui, mimi naona jasho tu.
Wala hujui chochote.
Wala sielewi
Mashaka.
Na
Usikiche wala hujui chochote kinachotokea.
sijui chochote nabii, sijui kulikuwa na nini. Mimi naona jasho tu linanitoka.
Kwani mara ya mwisho unakumbuka nini au ulikuwa wapi? Ulichokumbuka. Yaani kurudisha mkanda wako kwa ulikuwa wapi? Au ulikuwa unaishi wapi au ulikuwa wapi mara ya mwisho?
Hapo humu tulimo humu.
Hata huyu.
Si nilikuwa nimekaa kule kwenye kiti.
Ulikuwa kama kiti.
Sasa sielewi nimeletwa na nini hapa.
Mimi naona wamekumwagia maji labda.
Sasa maji yako wapi? Mimi naona jasho tu linatiririka, sioni maji hapa.
Kwa hiyo hujui chochote.
Wala sielewi ni nini kinachoendelea hapa.
Hebu tembea, tembea kama hapa. Sasa mguu tembea. Haya, rudi. Rudi Mashaka. Simama, niangalie. Kwani unasikia nini? Hebu fanya.
Sikia sana.
Eh? Watu tofauti nini? Tofauti nini unasikia? Ndio
Sisikii tofauti yoyote sasa hivi.
Asi tofauti.
Niko kawaida tu.
Ulivyokuwa nyuma. Ulivyokuwa naumwa nini ndivyo ulivyo.
Hamna. Kule nilikuwa nasikia kichwa kinagonga sana shingo. Kama ulikuwa unaniona shikilia ilikuwa shingo inauma sana. Mimi nilikuwa nimekaa kule.
Kwa hiyo unasikia bado uko vile.
Sisikii wala kichwa wala shingo wala nini sishiki.
Hebu inama, inama chini. Inama. Inuka. Fanya ruka juu. Ruka sana. Ruka juu. Ruka ruka hivi usikie mwili wako ukoje.
Niko vizuri.
Ruka ruka hivi usikie mwili wako ukoje.
Tu bado inatoka toka.
Na
Bado miguu inatoka toka.
lakini kusikia shida nyingine.
Ni ulegevu tu sijui nilikuwa nimefanya nini hapa. Leo ulegevu.
Anasikia amelegea na miguu anaelekea juu umefanyika nini?
Na hii jasho inayotoka toka hii.
Sasa mpaka sasa hivi tunamtania sasa ndio kuruka. Nini sasa? Nini hajaelewa sasa? Unasikia mwili umechoka choka. Lakini usikii maumivu.
Nimetoka.
Neno la Mungu ni nguvu na uweza. Tuko pamoja?
Nilikuwa napigana na watu hapa. Nilikuwa napigana na watu.
Haya, tulia. Pokea nguvu. Yeah! Simama. Haya, simama. Tembea kwa kusema kwa. Haya. Simama tena. Jisikia hapo. Ule uchovu unasikia tena? Unasikia uchovu tena? Fanya tena miguu yako hapa. Unasikia uchovu tena unasikia?
Unasikia kawaida.
Umerudi kwenye unajua bado bila mchangani, inaonekana nikapona mimi naona naelewa. Bila mchangani haelewi. Unataka umetupiga ndio. Umetupiga ndio. Sema asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Nitakutumikia
Nitakutumikia kwa moyo wangu wote na kwa roho yangu yote.
kwa moyo wangu wote na kwa roho yangu yote. Na mimi nimekuta dhambi zangu zote.
Naamini kwa dhambi zangu zote umezifuta.
Umezikuta na hata maisha mapya
Naanza maisha mapya na Kristo.
katika Kristo. Amen.
Amen.
Mungu awabariki. Unaweza kutuangalizia sasa? Eh?
Na
Unaweza kuniangalizia shida zangu sasa?
sasa hivi hapa fanyi kazi.
Si kwa watu kule mkono. Unajua nataka niwaambie kwamba Bwana Mungu, vita ni vya kiroho. Vita ni vya kiroho. Sasa hawa wametuzidi Kutukuza mizimu yao na uchawi wao. Sisi jina la Yesu tumelizika. Yesu alikuwa anasema Freemason, Freemason, Yesu amekaa pembeni. Unaelewa? Hakuna anayethamini jina la Yesu kama anaweza kufanya kazi. Hawa wametangulia. Wametangulia kwa sababu mambo yao ni makubwa.
Hivi ndio nilikuwa na mwacha hapa hivi. Kipindi nilikuwa
Hii jamani.
bado nilikuwa na nguvu za giza.
Hebu muoneshe, mnakumbuka hii hela? Hebu shika. Mnakumbuka hii hela nini? Sasa kuna kala inakaa mbali kule. Nataka tuone hivi sasa. Hapa. Angalia na ile mganga. Sasa wewe kama mganga, hela inasaidia nini?
Hizi hela zilikuwa zinasaidiana na mizimu kuangalia matatizo ya watu. Kipindi napokuwa nani hivi nikirusha hivi, najua shida ya mtu ni shida gani imemleta.
Kwa kutikisa hivi.
Kulingana na mizimu ilivyokuwa wanafanya kazi.
Hivyo kwa kwa hiyo unakuwa umechanganya na nini labda ili mizimu iweze kuja kuangalia.
Humu sichangani na kitu, ila nakuwa navaa hivi.
Hivyo ndivyo. Kwa hiyo tuseme hivi vitu na hivi vinafanya nini?
Vya vinaoana hivi.
Vinaoana.
Yaani hivi vinaashiria mambo ya mizimu yote.
Na hivi hiki
Hiki nilikuwa navaa kichwani, hiki navaa mkononi.
vyote. Hebu weka chini kwanza hapo. Weka na hivi chini. Weka vyote chini tu hapo. Hebu tuone hivi kingine ama ngozi chini.
Hii ngozi,
Ah, usifungue. Mimi sasa nataka niangalie tu. Wewe kwenye Jumapili ndio tutafungua sasa.
hii ni ngozi ya kuna kamnyama hivi kanaitwa tunaita kasimba.
Kasema.
Kutembea usiku.
Natembea usiku. Nani nilikuwa naongea naye? Wewe mzee kuuliza ametoka yule jamaa na mtoto. Yule mama simama. Wewe sasa una roho ya kuruka. Simama. Unakumbuka kisa kwa kwambia?
Kanaitwa kasimba, waka vinachukua wa kuku usiku.
Ndio kuku usiku. Ehe.
Sasa haka nilikuwa nikikatandika, inaweka kioo mbele ya mtu, kile kioo kwa natembea nacho kikubwa kikubwa, nilikuwa nimekizindika.
Ehe. Ndio. Kile kioo. Umekizindika na nini? Unajua sikiliza, hata kama tuwe damu ya mtu au mimi hapa tuko kwa Yesu.
Nimekizindika kile kioo, nachinja kuku mwekundu au mbuzi mwekundu. Kile kioo nakinyunyizia chote, nakipakaa ile damu.
Na.
Baadaye naenda kukilaza kaburini siku 7.
Kaburi ya nani?
Kaburi lolote lile.
Siku saba.
Siku 7 ndo nakitoa.
Je, mtu anaweza kwenda kupasua akiiba pale?
Aweze kukiona. Si nimekizindika?
Hata nakwambia. Tena vita vya watu wa Mungu. Mnapoanza fanya mtu amepona. Vita ni vya kiroho. Sasa kama yaanza kufanya hivyo. Ila wewe ukienda
Si ndo nilikuweka mimi, najua kiko wapi nakiona. Sasa utakapokuja mtu mwenye shida anakalia hii ngozi. Namwekea hapo kile kioo. Basi ananuiza shida zake zilizomleta, anaangalia.
vile kioo.
Ila kioo nilikuta mwanamke amekipasua. Sijui ni mwanamke, sijui kipasuliwa na nini, ila sikuweza kuelewa kipasuliwa na nini. Nilihisi labda mwanamke alikipasua.
Wewe weka tu hapo tena tutakutana Jumapili. Na hizi sehemu zingine
Hizi ni nguo nilizokuwa muda mwingine najifunika. Hizi za majini, hizi za mizimu.
wewe unaona majini kama mangapi?
Majini nilikuwa nayo mengi mengi kidogo. Siwezi kuyatambua.
Kama mangapi? Na haya yanakuja yenyewe.
Yalikuwa yanakuja yenyewe.
Unayavutia. Unatuma kwa watu labda. Sasa ulikuwa unaweza kuyatuma wapi na wapi?
Majini mimi nilikuwa situmi, ila nilikuwa na yatumia kama kutibia. Sababu mimi simu yangu kutoka Bukoba huko Kiziba ndo nilipatia uganga huko Bukoba huko. Na majini yakawa yamepatikana huko huko kwenye mizimu. Na aliyenianzia mizimu ya kwanza ni mtu wa Kihaya. Na nilizunguka sana kwenye waganga, lakini ikawa kana kwamba sina majini, sina mizimu. Baadaye yule mwana ndo akasema huyu ana mizimu, kwanza mtambize mizimu yake. Na aliponifikiza chungu majini nayo yakapatikana. Naona.
Sasa kutana Jumapili wewe weka tena hapo.
Asante.
Na
Kipindi nasimikwa uganga, na yule baba aliyenisimika uganga, nimeona nazo nizilete kama ushuhuda, watu wa Mungu wazione.
makofi makofi kwa Mungu.
Tuone tuna picha. Sogeza kabisa. Ehe, nyingine.
Wewe wa pembeni huyo ndo msuhuda aliyenipa uganga huyo wa pembeni.
Wewe kaa pembeni.
Lakini alikuwa mshirikina.
Kwani mganga ni wewe si mshirikina tu. Unaweza kuroga, unaweza kufanya nini? Ehe. Nyingine huyo
Ndio huyo huyo tu na mimi na watu walioshuhudia sisi tunapewa uganga.
ni wapi hapa?
Hapo tulikuwa Ukerewe.
Hapo ni Ukerewe. Nataka kukuja hapa nikajifunza kweli. Umeona? Na mimi ndio kuangalia TV. Kwa hiyo yamelala tangu juzi Jumapili, tangu Jumatatu. Naongea kwa kweli. Na kweli kutoka huku. Amesema unaniona? Hata wewe ukishika shika sura. Wewe simama. Kuna swali nyuma na funga huo mnazima na. Unaona? Kumbe baba amekuwa kutoka mligani.
Kwa miaka 12.
Anasema alikuwa anapika na mama yake, ghafla nyumba nzima yote mambo yakazimika. Wakavamia kitu. Sijui mama akatoka kwa songa.